Sijui kama umeweza kufuatilia na kama mtaalamu unaona kwamba mchakato huu jinsi ulivyoanza, je, unaridhisha au unaweza ukatoa nafasi kwa vipengele hivi kuongezwa?
Kwenye huu mchakato wa katiba ni mchakato mrefu sana ambao tupo kwenye hatua ya pili au ya tatu. Hatua ya kwanza ni ile ilikuwa ya kuteua tume na tume kuanza kukaa kama taasisi ambayo imefanyika, na hatua ya pili ni hiyo ambayo inaendelea ya kuwapa fursa wananchi kwa ajili ya kutoa maoni yao. Nafikiri kinachopungua kikubwa, kwa sababu kazi ya tume sio tu kukusanya maoni, lakini pia ni fursa ya kutoa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusu katiba. Na mashaka yangu ni kwenye swala la kutoa elimu. Nafikiri sasa hivi tangu tume ianze, fursa ya kutoa elimu sio kubwa. Kwa hiyo wananchi wengi wana mkanganyiko namna ya kutoa maoni yenyewe, na kama ambavyo alikuwa anaeleza Gloria hapa, kwa muda mrefu sana wananchi wa Tanzania sisi hatutambui kipi ni haki yetu na kipi ni hisani. Kimsingi unatakiwa uombe hisani, unatakiwa udai haki. Kwa ndio maana katika nchi hii kwa umeme ukikatika, ukirudi tunashangilia na tunaishukuru serikali. Tunashukuru serikali kurudisha umeme. Kumbe in the first place umeme haukupaswa kukatika. Kwa waziri akijenga barabara tunashangilia kama mazuzu kwamba huyu ndo anafaa. Yaani ni sawa na baba kumsifia baba kwa kununua nepi. Ukweli ni kwamba baba kununua nepi ni wajibu wake. Kwa hivyo sasa kwa kuchanganya kati ya haki na hisani, kwa katika hii hatua hii ambayo tunaelekea, lazima wananchi wapate ufafanuzi vizuri, mambo gani ya haki na mambo gani ya hisani. Ili wapate ufafanuzi vizuri hapa, inabidi wananchi waelewe kazi ya serikali ni nini. Nafikiri ni elimu ambayo lazima tuitoe. Kazi ya serikali ni nini hasa? Kwa sababu na yenyewe tumechanganyiwa kidogo. Kazi ya bunge hatujui. Tunafikiri kazi ya mbunge ni kuja kutujengea visima, kutuwekea barabara. Ukweli ni kwamba hiyo sio kazi ya mbunge. Kwa hiyo tuelewe kwamba serikali ina kazi chache sana. Inabidi kazi ya serikali ni kutoa huduma. Huduma za msingi ambazo ili jamii iwepo inazihitaji, ndio hizo kama afya, elimu. Hiyo ni kazi ya serikali, lazima ifanye. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba wakati wote taifa, jamii, kuna law and order, ile utaratibu, sheria zinakuwepo, zinazingatiwa. Kunakuwa na mambo kupitia vyombo mbalimbali kama mahakama, kama jeshi. Sasa ukitaka kuona ambavyo tupo katika mkanganyiko, kwa mfano katika swala zima la uwazi na swala zima la uwajibikaji, sisi inabidi wananchi wapate fursa ya kuelewa kwamba nchi hii hatuna rasilimali za kutosha. Sisi ni maskini, hilo halipingiki. Na hata Marekani resources ni kidogo, wanazongania, inabidi kuweka kipaumbele tupeleke wapi. Sisi tuna gharama kubwa sana za utawala. Hizi gharama za utawala zinanyima fursa ya kwenda kwenye huduma hizo ambazo tunaziongelea. Kwa mfano, sasa hivi tumeongeza mikoa, tumeongeza wilaya. Okay, hapa mwananchi ulipo, ukiongeza wilaya unaongeza mkuu wa wilaya na jengo lake na maafisa, lakini wewe kama mwananchi nakusaidia vipi? Lakini kwa mfano kama ukiongeza kituo cha polisi, moja kwa moja kinaathiri maisha yako kwamba ulinzi wako umeimarika. Ukiongeza shule, ukiongeza hospitali. Lakini sasa unakuta wananchi hapa wanashangilia, na sisi tumepata mkoa, tumepata wilaya, lakini wewe Simiyu kule, kuwa na mkoa wa Simiyu, wewe katika maisha yako ya kila siku yamekusaidia nini? Kwa sababu kuna mkuu wa mkoa wa Simiyu, kwa kweli mkuu wa mkoa ameongeza gharama zetu, atapata magari, atakuwa na wasaidizi wake, na ofisi ni kubwa. Badala hizo hela ambazo zilikuwa zinaenda kwenye huduma za jamii zinakwenda kuendesha utawala. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba hii mchakato wa katiba mpya na katika kujadili majambo yote ni muhimu tuelewe kwamba tuna resources kidogo, kwa lazima tuweke vipaumbele vyetu sawa sawa, na katika kuweka vipaumbele kazi ya serikali ieleweke. Hivi gharama za kuendesha serikali yetu ni nini? Gharama za kuendesha mkoa, wilaya ni nini? Na je, ni muhimu lazima tuwe na hivyo vitu? Kwa nini tusipeleke kwenye huduma zingine za muhimu? Sasa hivi tunaongelea habari za walimu, na nasisitiza kila siku, nasirudia tena kwamba tunapoongelea elimu tunamaanisha walimu. Unapowakanyaga walimu, unapowadharau walimu, unakanyaga elimu, unaharibu elimu. Na ukiharibu elimu katika taifa unaua nchi. Njia rahisi kabisa ya kuua nchi ni kuhakikisha kwamba elimu haipo. Ndivyo nchi ambazo zimekufa kama Somalia zimekufa kwa sababu waliamua kuua elimu. Kwa hiyo sisi tunapojaribu badala kuwekeza hela kwa walimu, tunashangaa Tupo bize tunachekelea watu kuongeza maposho kwa bungeni, mishahara, wakati ukweli ni kwamba yani hapa mbunge asipowepo wewe uathiriki, lakini mwalimu asipowepo wewe unaathirika. Kwa hiyo mambo ni msingi sana tuanze kuelewa kipi ni muhimu na kipi sio muhimu.
Mawazo kama haya, Dr. Kitila, yanafika kweli kwa wananchi huko waliko? Na nadhani kituo chenu kilijaribu pia kufuatilia kwamba mchakato huu wa katiba mpya unaendeleaje. Je, mliweza kuona kwamba mchakato uko vipi?
Elimu ya katiba haitolewi kabisa, na kuna watu wamewekeza mawazo fulani, wameandika mawazo fulani ambayo wanaratibu kabisa watu fulani wa kwenda kuyatoa, na hayo wakati mengi ya hayo sio huduma za jamii. Madaraka ya rais yaweje, mawaziri waweje, na vitu kama hivyo, vitu vya msingi kama unavyosema ambavyo vinatuathiri maisha yetu ya kawaida ya mwananchi wa kule kijijini, bibi yangu anayehitaji maji, anayehitaji barabara aweze kufika, anayehitaji huduma za afya, hayasemwi, hayaongelewi kabisa. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba elimu ya katiba, elimu ya uraia wa haki za watu inahitaji itolewe kabla ya watu kuweza kutoa maoni. Tume imejipanga kwamba nusu saa kabla ya kuanza ukusanyaji wa maoni inatoa elimu, lakini huwezi ukatoa elimu ya katiba kwa nusu saa na baada ya hapo umwambie sasa toa maoni. Maana alitakiwa aondoke na ile elimu, aitafakari, wajadili kwenye jamii husika, alafu ndo uje useme sasa nakusanya maoni. Lakini jinsi inavyoelekea bado kwa kufanya vile hatutapata katiba shirikishi, lakini pia katiba inayobeba mahitaji halisi ya Watanzania. Kwa sababu mimi kwangu katiba ni dira. Kije chama chochote, kije mtu yoyote, kama tuna katiba safi itamuongoza kwamba uchumi wa Tanzania unatakiwa kuelekea huko, masuala ya kisiasa yanatakiwa kuelekea hivi, serikali inatakiwa kutengenezwa hivi na kufanya kazi hivi. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye kupata katiba nzuri, yoyote atakayekuja inabidi atuonyeshe jinsi ambavyo ana dira tayari. Sisi tumeshamwambia, hatuhitaji kuja kutuambia sijui na ilani tunatakiwa kufanya hivi. Anatakiwa kutekeleza katiba yetu inavyotuelekeza. Unatakiwa kufanya 1 2 3 kuhusu uchumi, unatakiwa kufanya 1 2 3 kuhusu siasa, unatakiwa kufanya 1 2 3 kuhusu elimu. Kwa hiyo katiba ni dira, na ndio maana tunasema inapowashirikisha watu tunakuwa sasa na taifa shirikishi, kwamba yoyote anayekuja tumeshamwelekeza
Nashukuru sana.
Naomba tu nipingane hapo kidogo na kitu kimoja ambacho kinaendelea. Nimekisikia hata jukwaa la katiba umeongelea sana kwamba kuna watu wamepandikiza mawazo. Unajua katiba hii hatua ambayo tunayo ni mjadala. Na mimi ningefurahi sana tungekuwa na makundi mbalimbali ili kuchochea mjadala, kwa sababu nataka watu waende kama tupo kanisani au msikitini. Haiwezekani. Kama Legal and Human Rights Center wana mawazo kuhusu katiba, wayatoe wananchi wayajue, ili iwe ni sehemu ya mjadala. Kama CCM wana mawazo watoe, kama Chadema wana mawazo watoe, CUF wana mawazo watoe, makundi mbalimbali watoe. Haya ndio atakayochochea mjadala. Kwa hiyo mimi kama kuna chama kimetengeneza rasimu, mimi nakisifu kwa sababu ndio kina gaidi mjadala. Wananchi wanatumia huo mjadala kujadili. Kama wengine wamelala shauri zao. Mimi nafikiri hii kitu tusiwanyime watu fursa, kwa sababu wananchi tunaongelea habari za elimu. Kama hawana mwongozo watajadili vipi? Inabidi mimi kama Kitila Mkumbo nafikiri na mawazo fulani, nasema kabisa katiba inabidi iwe hivi. Mawazo yangu yakateka watu ni sawa, yataingia hayo hayo. Lakini kama mawazo yangu nikatoa na wewe na mwingine, wananchi wanachuja sasa, wanasema hii katiba hapana, huyu rais asiwe hivi. Mimi nasema hatutahitaji kuwa na rais, tunahitaji kuwa na waziri mkuu. Mwingine anasema tunahitaji kuwa na rais.
Na mwingine anasema sio jemedari mkuu.
Sawa, mawazo yote haya yatachochea mjadala na ndio raha yenyewe. Vinginevyo tunavyoenda hivi, hii tume itakuwa haina kazi.
katika elimu. Kwa hiyo Chadema watoe elimu, CCM watoe elimu, watu wajadili, alafu ndio tume ije sasa ikusanye maoni.
Sawa. Yes. Ehe.
Maoni.
Kabisa.
Sasa labda kwa kusaidia tu mjadala, tuna Hebron Mwakagenda.
Tulivyoangalia round 1 ya kukusanya maoni, nitatoa mfano wa Pemba, nitatoa mfano wa Dodoma ambako nilikuwepo kabisa, na pia Karagwe. Pemba, swala la vyama vinajaribu kupolarize mjadala, kwa sababu mtu anaenda kwenye podium anasema mimi nataka katiba iendelee hivyo hivyo, anarudi hajatusaidia. Mtu wa chama kingine anasema anataka dola yenye nguvu ya Zanzibar na muungano wa mkataba, anaenda kukaa. Kwa wanakuja watu watatu wanne kwa namna hiyo, hawatusaidii. Ndio maana tunasema hiyo haitusaidii, ni misimamo ya vyama vyao. Sasa hiyo haitusaidii sana kwa sababu hawaendi kwenye details. Tulikuwa Dodoma, watu wanafanya hivyo hivyo. Mimi nataka madaraka ya rais yabaki hivyo hivyo, anaenda kukaa. Haitusaidii. Kivipi? Kwa hiyo hilo Ndio ambalo limetokea Karagwe. Tunamshukuru yule mwenyekiti Mama Mwantumu Malale, alipoona watu ambao wanataka mambo yawe hivyo hivyo, aliwaomba kwamba hao maoni yao yapo, maana ndio katiba iliyopo. Kwa hiyo tunaomba ambao wana maoni tofauti na hayo ambayo yaliyopo, kwa sababu mtu alikuwa anakuja anasema mimi naomba madaraka ya rais yabaki hivyo hivyo, anarudi kukaa. Mimi naomba wakuu wa mikoa wabaki, anaenda kukaa. Kwa hiyo ndio maana tukasema na tukaona kabisa, unaona kabisa misimamo ya vyama, na watu hao walikuwa na hama na tume. Asubuhi wakiwa hapa, sura zile zile zinaenda, jioni tume ikienda kituo kingine, wanarudi na mawazo yale yale. Kwa hiyo ndio maana tukakemea kwamba mambo haya tunaomba watu waachwe huru, watoe mawazo yao, hata kama ni pumba, hebu zitolewe hivyo zilivyo. Misimamo ya vyama nadhani ni mizuri, lakini isiwe ni ya kupolarize huo mjadala. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni jambo zuri na tulifanya. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona, hao wajumbe wa tume tunawalipa fedha nyingi sana kwa siku kwa kufanya kazi ya tume. Lakini tumeona wajumbe anatoka kwenye kituo anarudi kwenye shughuli zake za zamani, anaacha kazi ambayo Watanzania wamemwamini, ambayo kuna Watanzania wengi tu ambapo wangepata bahati hiyo wangefanya kazi hiyo kwa uaminifu sana. Kwa hiyo na lenyewe tumekemea kwamba hatutaruhusu na hatutaki kuona mtu ambaye ameingia kwenye tume kama mjumbe wa tume kwenda tena kwenye shughuli zake za zamani. Tumeona wengine wakifungua masemina, sijui wanafanya nini. Tunadhani kwamba kazi ya ujumbe wa tume ni full time. Hebu watufanyie hiyo kazi vizuri. Hebu waache haya mambo, angalau wapumzike, waombe likizo, kama ni kwenye vyeo vya kuchaguliwa, nadhani wachaguliwe wengine. Mwaka mmoja na nusu hatuta afford kuruhusu watu wanafanya huku kidogo anarudi. Mjumbe wa Shinyanga alienda mpaka Marekani, huku tume inamsubiri. Amen. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumevikemea kabisa kwamba visirudie kwenye raundi ya pili.